Mheshimiwa mbunge Wazungu ambaye ni mbunge wa Ilala amenisumbua sana, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye viwanja vya bunge, iwe ni kwenye simu, akilalamikia hali isiyoridhisha katika maeneo haya kutokana na usalama kuwa mdogo. Na kinacholalamikiwa hapa ni kwamba eneo hili, na kwa namna nilivyolitembea na kujionea hao wenyewe wahalifu, imeonekana kuwa ni mazalia. Wahalifu wanazalishwa maeneo haya, kwa sababu nimekuta wanavuta bangi, magongo, wengine ndo wamechokelea mbali. Kwa hiyo maana yake kama waliweza maeneo haya wakakaba mtu wakampiga visu na kumuua, na wamekuwa wakikaba hao hao wanatoka wanaenda maeneo mengine ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kunaweza kuwa na maeneo haya ya namna hii maeneo mengine, lakini hili eneo wengine tumetoka tumekuja tumekimbizana nao, kundi kubwa, wengine wamekimbia huku, wengine wanakimbia huku, wengine wamekimbia huko. Lakini RPC sijui kama hili eneo umeisha litembelea hili linalozalisha hawa wahalifu hao, sijui kama umelitembelea, umewahi kufika huku?
Nimefika mara moja.
Mara moja. OCD, eneo hili umewahi kuja?
Nalifahamu mheshimiwa.
Unalifahamu? Sasa cha kusikitisha ni kwamba kama eneo linafahamika kwamba ni mazalia ya wahalifu na jeshi la polisi tupo na tuko imara, kama tumeweza kudhibiti uhalifu mkubwa wenye viashiria vya kigaidi ikiwemo maeneo kama yale ya Kibiti, tunashindwaje kuhakikisha kwamba eneo hili haliwi mazalia tena ya wahalifu na maeneo mengine? Kama tumeweza kufanya kazi kubwa kama ile RPC, na kuwaje hivi vihalifu uchwara ambavyo vinaua watu kwa visu, vinavuta bangi, vihalifu uchwara, alafu ndo vitambe hapa? Mimi nashindwa kuelewa. OCD upo? OCCID wewe?
Mimi nipo hapa.
OCCID upo?
OCCID huyu wa Buguruni nimekuja naye kuongeza nguvu.
Na kwenye ofisi yenu huko ndo kuna intelijensia kukusanya taarifa muhimu, namna ya kuzichakata hizo taarifa na kutengeneza mpango kazi wa kuhakikisha kwamba hili eneo haliwi tena mazalia ya uhalifu. Haiwezekani wananchi mahala ambapo RPC upo, OCD upo, CID upo, mkuu wa kituo yupo, askari wapo, lakini
Dakika tuna tembo 10.
wanazalishwa maeneo haya. Kwa kweli hii
Moja na afande tembo 10.
tena hii niombe kabisa hata Mheshimiwa Rais asisikie kitu kama hiki, labda kiishie kwangu kusikia.
Wasomeka 5 afande. Maelekezo afande. Roger Dika. Amani la Station Officers tembo 135 85.
Wananchi mnaowaona wote hawa ndio ambao wamemwamini Mheshimiwa Magufuli kuwa rais wa nchi hii, na aliwaahidi humu RPC.
Sahihi kabisa afande.
Ukisoma ibara ya 4 ya ilani ya CCM, ibara ya 4 hapo, ibara ya 4 hapo, tunapambana na umaskini.
Afande tembo 85 dika. 85 afande tembo 85 dika.
Sasa kama eneo hili linazalisha wahalifu, mwananchi umaskini atapambana nao vipi? Kila siku wanakuja wanachukua, wanaua, wanachukua.
Sahihi kabisa. Stand by afande.
Humu tunasema kwamba tunataka kudumisha amani na usalama kwenye eneo.
Stand by. Afande tembo 135.
Sasa kama hali inakuwa hivyo, baadaye hawa hawa ndio watakuwa wataenda level sasa ya kubwa zaidi ya kutusumbua.
Afande tembo 135 dika.
Kwa hiyo lazima tuwawahi wakiwa bado katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi RPC, mimi sijafurahishwa kabisa.
Afande tembo 135.
Na wamesema askari wanafahamu hilo eneo, na taarifa ambazo nilikuwa nazipata zingine za message ni kwamba kuna askari wachache wasio waaminifu, askari wachache wasio waaminifu, wasio waadilifu, ambao wana vitega uchumi huku vya kihalifu, ndo wanaofadhili biashara inayoendelea ya bangi bangi huku, ndo wanaofadhili biashara ya gongo.
Afande tembo 135 dika. Sahihi kabisa afande. Afande stand by afande. Stand by afande. Afande tembo 10 dika. Roger na kusoma dika.
Naambiwa kabisa wengine mpaka wako kwenye orodha ya kulipwa hela kila mwezi.
Roger. Amepatikana kule sokoni afande 132.
Kila mwezi wanaenda wanachukua hela wanaouza bangi na gongo.
Stand by kwa kupiga maelekezo atakayompa ili aje kufika kwa 135 station officer.
Sasa hali kama hiyo haiwezi ikaisha. Wewe ndo RPC. Wewe ndo RPC. Sasa
Kama afande.
mimi nataka nitoke hapa sasa hivi.
Nakusoma, afande tembo 132
Nataka niende maeneo mengine.
Na sasa hivi ni takribani saa 7:30.
Aroja afande, habari za mchana, ni msisitizo tu kwa afande tembo 135 Mbagala, afande tembo 85 anapokea afande tembo 2.
Saa 7:30. Ikifika saa 12 RPC, nitakuja kituo cha polisi Msimbazi, unionyeshe shehena ya kutosha ya wahalifu mliowakusanya, mliowakamata.
Pamoja na mrejesho taarifa za doria hapo baadaye, lakini pia nilikuwa nasisitiza mrejesho wa taarifa za doria na misako uliofanyika katika la wageni hapo
Kwa hiyo hakuna kupumzika hapo. Narudia RPC, mimi naenda maeneo mengine. Saa 12 nitarudi kituo cha polisi Msimbazi.
Sahihi kabisa.
Nikija pale nionyeshwe shehena ya kutosha kwamba ndio wanaosumbua hapa,
18 ndio. Roja afande,
na sio nije mnionyeshe tu mmekusanya mtu tu kule, mmemkusanya tu kwamba ndio hawa hapa.
ya mrejesho wa doria au misako.
Hatutatibu. Najua utendaji kazi wako, wawe ni wale kweli ambao wanasumbua Msimbazi hapa Jangwani hapa.
Sawa. Mimi nikuhakikishie mheshimiwa,
Kwa sababu mheshimiwa mbunge huyu hawezi kupata usingizi kama wananchi wake walalamika. Mheshimiwa Rais hawezi kupata usingizi kama wananchi wake, na Mheshimiwa Rais unamsikia kila siku akimuona mnyonge, mwananchi mnyonge machoni mwake humu, Mheshimiwa Rais anaona sasa hawa watu waliompigia kura ndio hawa wanavyonung'unika, machozi yao yale yanamuumiza Mheshimiwa Rais. Na mweke, sio leo tu, mweke mipango ya kuhakikisha kwamba mazalia haya mwisho wake ndiyo leo. Kama tunaweza kuangamiza mazalia ya mbu kwenye vifuu vya nazi, kwenye vijito, kwenye vibwawa, kwa kuvunja, choma moto, mwagilia dawa, ndio kazi inayotaka ufanye hapo, mazalia ya wahalifu haya.
Nakuhakikishia mheshimiwa,
Umenielewa RPC?
nimekuelewa vizuri mheshimiwa, na kusimamia.
Wewe OCCID.
Hapana.
Pale tembo kenda mbili deka.
OCCID. Eneo hili halina askari wa doria muda wote.
Pande doria zipo zinafanyika, lakini nyingi zinakuwa ni zile ambazo tunakuwa na intelligence nazo.
Kenda mbili. Pale tembo kenda mbili deka.
Mara mwisho kufanya operation
Doria gani ambazo mnaziita zinakuja huku? Doria gani
hapa tunao doria,
ambayo mpaka sasa huku iko doria au wanaingia usiku huku? Doria gani?
tupo na askari wa wanaotumia gari wa anti-robbery, lakini wapo askari wa
Jangwani
tunachofanya fande kupata taarifa za intelijensia then tunafanya operation.
Hebu ita doria mojawapo hapo.
Maelekezo afande tembo 10 ni moja kwa moja.
Halo.
Tunapokeaje maeneo yetu?
Deka.
Naongea na OCCID.
Kiboko 100.
Sogea hapa, ita doria mojawapo hapa wewe OCCID. Wewe nitakufukuza kazi sasa hivi. RPC, hii tabia gani?
Afande.
Wewe OCCID huna call sign, huna radio wewe.
Afande ndio nao nimeacha kwenye gari. Iko kwenye gari pale, iko kwenye gari afande.
Huna radio wewe OCCID.
Namba nichukue.
Tuko kwenye field, unataka kuwazima radio ya OCD, huna radio. RPC.
Afande.
OCCID hana communication, hana radio.
Baba nichukue, nimeacha kwenye gari.
Na tuko field, uchukue kitu gani? Huu ndio utaratibu.
Sio taratibu.
Eh? Huu ndio jeshi hili mmeanzisha utaratibu mpya. OCCID ndio maana uhalifu hauishi.
Afande nimeacha kwenye gari wakati kuja kusikiliza.
Kuiacha huko ndo kutowajibika. Yaani huko hapa picha tu.
Narekebisha.
Hatuwezi kufanya kazi ya namna hii. Sasa iko kwenye gari, unaacha gari. Sasa yani unaona uko hatarini, ukimbie kwenye gari ndio ufuatilie redio yako RPC. Ndio namna bora kufanya kazi sasa hivi.
Nitaka nisikize maelekezo.
Hebu ilete hiyo redio yako kwenye gari. Unasema iko kwenye gari. Ndio maana RPC hawa wahalifu hawataisha kama tunakuwa na aina ya OCCID wa namna hii. Mimi nimekuita huko, njoo hapa, kuna tatizo. Umewaambia OCD, OCCID waje hapa, wawahi. Anakuja mikono mitupu.
Afande nao
Eh?
iko kwenye gari, ninayo ofisi.
Eh?
Ndio.
Hebu ita doria iliyoko huku.
Deka kiboko 82. Deka kiboko 82. Deka kiboko 82 hapa.
Tena afande kiboko 82.
Ya Romeo, niunganishe na kiboko 100.
Kiboko 100 deka.
Deka na kiboko 82.
Ona ni
Romeo, niunganisha na kiboko 100 mara moja ba.
Daraja kiboko 100 lika. Mimi nasoma na upande kiboko 82 nasoma. Fuata maelekezo.
Romeo, location yako ba.
Niko mkabala kabisa na wewe. Niko karibu kabisa na wewe afande, maelekezo.
Romeo, basi nasoma kama karibu na mimi na nakuja mara moja kwako. Baba.
Mwambie aje hapa bwana. Ite hiyo doria hiyo ije hapa.
Kiboko 100 kwa 82. Kiboko 100 kwa kiboko 82.
Daraja sone kiboko 82.
Romeo, sogea basi kwenye location nilipo hapa mara moja bwana. Ndio wanasogea sasa hivi.
Toa njia hapo, njia.
Unaona askari wa doria?
Ninao afande. Tunao wako humu.
Safi. Waite waje.
Wewe fanya haraka bwana. Wewe askari. Niko na timu hapa mheshimiwa.
Haya. Kamanda. Kwa hiyo maana yake kabla sijafika mbali, kikosi hiki na hao viongozi na hiki kikosi, hiyo kazi ianze
Ndio afande.
na muendelee kujipanga, kama mtaongeza nguvu nyingine.
Tunayo, tunaleta force kutoka Buguruni hapo na usije kuwa na force nyingine, tutaita na wengine.
Sawa sawa. Eneo hilo tusiwe wa kwenda kuwafukuza. Kufukuza wanarudi. Tuwe wa kutatua tatizo, wakamatwe, hatua zichukuliwe, na eneo hilo liwe la doria kila wakati, na utumie intelijensia.
Sawa sawa.
Hao wachache wanaotuchafua ndio wameweka hiyo miradi, na nimeambiwa wakati mwingine wakiwapigia simu askari waaminifu kule, wakiwapigia kule wanakuwa wameisha tonywa na wale wasio waaminifu kwamba kuna leo RPC analeta huko doria huko, wanakuja mna kitu. Kwa tujitazame pia pale,
Sawa.
bila hivyo hili tatizo haliishi.
Sawa sawa.
Tumekupa huu mkoa wa Ilala huu, tukijua changamoto zake, wewe uzimalize,
Sawa sawa.
uzimalize. Umeelewana RPC?
Tunaelewana afande. Tunaelewana. Tutamaliza safari. Maeneo mengine huko Konga, Chanika kote
Saa 12 narudia tena, mimi niko pale kuja kuona shehena, Shehena ya wahalifu na wao waliotoka hapo, sio mnionyeshe wale wengine mliowapata humu.
Sawa sawa.
Wengine bado hawajafika mbali, wamejificha kwenye manani humo hapa wapo. Wamekimbia huko. Sasa endeleeni na kazi, sibaki na RPC. Kuna jambo moja hapa tunamuuliza. Nyinyi endeleeni na kazi.
Sahihi afande.